Young Africans imeondoka na ushindi mzuri kweli kweli. Ushindi wa mama mkanye mwanao sitaji mazoea. Mambo ni mazito kweli kweli na furaha kwa wananchi. Sasa maneno yataendelea kuzungumzwa kwa sababu Yanga hii imejipata. Yanga hii kila ukija kichwa kichwa unapewa za uso. Hivyo ndivyo ambavyo Yanga wanaendelea kuonyesha namna gani wamewekeza kweli kweli kwenye kikosi chao. Mimi
Unapozungumzia kikosi kipana, haimaanishi tu na lundo la wachezaji.
Yes. Okay.
Kikosi kipana manake yule ambaye anakosekana ama yule ambaye hayupo kwenye eneo lako, wewe ambaye unaingia walau unatoa kiwango cha yule ambaye amekosekana kisipungue asilimia 70 mpaka 60.
Okay.
Na ukiangalia kwenye uwiano huo kwa upande wa Young Africans, unaona kabisa viwango vyao, wengi wachezaji hawatofautiani sana.
Sinaeleza. Dominic Salamba, narejea tena kwako kwa mara nyingine tena, nataka nifahamu mchezo huu labda ukitazama walivyocheza Young Africans wako kwenye mashindano mengine, lakini akili yao naiona kabisa iko kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 5, ama mwalimu kwanza haiwazii kabisa namna ambavyo ameingia kucheza alafu protect nyota wake, lakini mbinu pamoja na maarifa ambayo anayatumia, akili ya Young Africans kuelekea tarehe 3 inaanza kuonekana hapa hapa Zanzibar au bado?
Yeah, of course Yanga wanajiandaa na mechi tarehe 3.
Okay.
Yaani hilo halina shaka, halina ubishi wote kwa sababu ukiangalia hata impact ya michuano ya Muungano haiwezi kuwa sawa na impact ya michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa maana ya NBC.
Okay. Young Africans imeondoka na ushindi mzuri kweli kweli. Ushindi wa mama mkanye mwanao sitaji mazoea. Mambo ni mazito kweli kweli na furaha kwa wananchi. Sasa maneno yataendelea kuzungumzwa kwa sababu Yanga hii imejipata. Yanga hii kila ukija kichwa kichwa unapewa za uso. Hivyo ndivyo ambavyo Yanga wanaendelea kuonyesha namna gani wamewekeza kweli kweli kwenye kikosi chao. Mimi naitwa Nicholas John, niko hapa mchambuzi wa Dham Godfrey, lakini bila kusahau Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela. Wote tuko hapa na tuko tayari kweli kweli kukujuza yale yote ambayo tumekuandalia. Godfrey, uko vizuri?
Niko poa.
Uzima upo na hulalamiki?
Ya,
Umeshuhudia pila la wananchi?
Ya, nimeshuhudia.
Ndio. Dominic Salamba, Chifu Nzobane.
Ndio.
Afya yako ni njema?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Ndio, umeupokeaje ushindi wa mabao 4 wa wananchi?
Kwangu mimi sio surprise kwa sababu ukiangalia levels kati ya Mwembe Makumbi na Young Africa ni timu mbili tofauti.
Okay.
Kwa maana ya ubora, hata kama utasema pengine Yanga walikuwa wana mabadiliko makubwa ya kikosi, lakini still wale ambao wapata nafasi Yanga bado wanaweza wakaja kuwa ni key player kwenye Mwembe Makumbi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Yanga anaingia kwenda kuseti au kwenda kutafuta namna bora ya kuweza kupata matokeo katika mechi ngumu ambazo anakwenda kukutana nazo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo nikiangalia ilikuwa ni zaidi zaidi kwa benchi la ufundi. Ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukaitumia kuweza kuona kama labda unataka kufanya mabadiliko ya mbinu, mabadiliko ya wachezaji, uweze kuwabadilisha kwenye kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Ilikuwa ni mechi ya hivyo. Wakati mwingine unataka uangalie pengine timu yako ikiwa inashambulia katika kasi inakuaje, wakiwa hawana mpira wanakaje katika maeneo tofauti ya kiwanja, unaangalia ambapo kwanza wakatengeneza nani katika nafasi kupitia pembeni, katikati. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga ukiangalia walidominate muda wote wa mchezo, na ni mechi ambayo walikuwa wanatakiwa kuweza kushinda, lakini ilikuwa ni kuweza kuona watatumia approach gani ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sio mechi ambayo binafsi naweza kusema kwamba ilikuwa ni mechi ngumu kwa upande wa Yanga, kwa sababu level ya Yanga ya kiushindani, ya kimaandalizi ni tofauti kabisa na timu ya Mwembe Makumbi. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga walikuwa wamestahili kushinda. Lakini kikubwa cha kuangalia ni wameshindaje.
Okay.
Hiyo ndio jambo la msingi la kuliangalia. Kwa hiyo so far so good, timu imebadilika. Unaweza kuona timu imeanza kuwa na flow nzuri kutokea eneo la nyuma, katikati na mbele. Umeweza kuona movement za sehemu ya katikati kwenda kwenye kushambulia. Unaweza kuona mchambo wa Dube. Nafikiri leo ni mechi yake ya pili, anaweza kuscore tena mfululizo baada ya kuwa ametoka kwenye majeraha, lakini pia unaweza kuona ya Ukwasi anazidi kuimarika, Sheani anapata confidence, anazidi kufunga. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza kuwa ni sababu ya kwenda kuwarudisha baadhi ya nyota ambao pengine walikuwa hawakuanza vizuri na wengine walikuwa watumiki. Leo mfano Farid Mussa ameweza kuingia katika mechi ya leo, ameweza kucheza. Kwa hiyo hizi mechi mbili kabla finali, maanake Yanga anakwenda kuzitumia Kutengeneza utayari na utimamu kabla ya mechi ya tarehe 3 ambayo kimsingi ni mechi ngumu. Kwa lazima uhakikishe kwamba squad yako yote inakuwa imekamilika. Lakini kubwa, wamepunguza makosa kwenye sehemu ya ulinzi, ingawaje bado kwenye kiungo cha ulinzi bado panakosekana sometimes ule muunganiko na kuweza kupeana zile roles, nani afanye nini na aende wapi. Wakati mwingine unaweza kuona mtu kama nani Damaro anakuwa anahama kwenye eneo na timu ikiwa ina mpira panakuwa pana space kubwa. Kwa hiyo ni mambo ambayo pengine mwalimu anaweza kayaangalia kabla mechi ya dabi.
Na ukitazama namna ambavyo Young Africans amecheza kwenye hizi dakika 90 na kupata ushindi mzuri wa mabao 4-0, nani kwako anastahili kuwa man of the match wa mchezo wa leo baada ya Yanga kupata ushindi mnono kweli kweli wa mama mkanye mwanao usihitaji mazoea?
Mimi kwangu nafikiri man of the match katika mechi ya leo hii ninaweza nikampa Dube. Kwa sababu nafikiri amescore magoli mawili katika mechi ya leo hii, lakini pia amekuwa na consistency kutoka mechi iliyopita. Nafikiri yeye pia alikuwa amescore magoli mawili, lakini pia goli lake la kwanza ndio lilikuwa limeenda kufungua mchezo. Kwa binafsi nafikiri anastahili kuweza kwa man of the match.
Godfrey, nirejee kwako baada ya kutazama dakika 90 za Mwalimu Pedro dhidi ya Mwembe, timu ambayo imekubali kipigo cha mama mkanye mwanao mabao 4-0. Rotation ya Yanga ndio nataka tuanzie hapo. Nini hasa ambacho umeking'amua baada ya kutazama mabadiliko makubwa ya kikosi na wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kina Farid Musa, leo umepata nafasi? Nini hasa ambacho unaona Mwalimu Pedro anakwenda kukutengeneza labda kuelekea kwenye mashindano kadha wa kadha?
Ya, Cisco, unapozungumzia kikosi kipana haimaanishi tu na lundo la wachezaji. Kikosi kipana manake yule ambaye anakosekana ama yule ambaye hayupo kwenye eneo lako, wewe ambaye unaingia walau unatoa kiwango cha yule ambaye amekosekana kisipungue 70% mpaka 60. Na ukiangalia kwenye uwiano huo kwa upande wa Young Africans, unaona kabisa viwango vyao, wengi wachezaji hawatofautiani sana. Kwa mfano, nenda kwenye eneo la kiungo ambapo ametoka Mohamed Damaro, ameingia Azizi Andabwile, si ndio, eh?
Andabwile,
Ukiangalia kwanza style of play, ni wachezaji wawili wenye kaliba mbili tofauti.
Tofauti.
Azizi Andabwile tunamuelewa kwamba ni kiungo yule ambaye ana uwezo wa kupiga vertical pass, short pass na long Pass.
pass.
Tofauti na Mohamed Damaro. Mohamed Damaro ni 1-2, nipe nikupe, mtengeneze nafasi. Na ukiangalia kuna muda Mwembe Makumbi walijaribu kupaki basi. Sasa ni mchezaji gani ambaye anaweza akaifungua timu kwa pasi moja tu? Ukiangalia alikuwepo pale suluhisho ambalo ameingia Azizi Andabwile.
Andabwile.
Ukiangalia upande wa Yao Kouassi, yes, amekuwepo pale Israel Patrick Mwenda ambaye tumemuona amekuwa ni moja ya nguzo muhimu ya Pedro Gonçalves upande wa kulia. Lakini Yao Kouassi yuko pale pamoja na majeruhi ya zaidi ya mwaka, lakini namna ambavyo anaingia unaona kabisa yupo mchezaji ambaye anaweza akakupa balance kwenye mechi ambazo pengine hazina pressure kama hii ambayo ameipata Yao Kouassi. Lakini mabadiliko mengine kwa Shehan Hamisi. Kwangu mimi naona kipaji kikubwa sana kwa Shehan Hamisi. Ukiangalia Young Africans kwenye eneo la number 10 wana pure, tunazungumzia typical number 10 wawili. Allan Okello anacheza kwenye eneo hilo, kwenye eneo la number 10. Lakini Shehan Hamisi ni mchezaji pia ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kwenye eneo hilo. Ukiangalia Young Africans baada ya kuondoka kwa Aziz Ki, kuondoka kwa Clatous Chota Chama, hawana kiungo mwingine ambaye anaweza akatengeneza mazingira mazuri kwenye eneo la creation. Ndio maana ukaona Engineer Hersi Said akapanda ndege kwenda kumfuata Allan Okello. Na ukiangalia mimi huwa namuita mchezaji ambaye amezaliwa kutengeneza nafasi. Angalia pasi ambayo ametoa ya goli. Rudi nyuma kwenye michezo miwili mitatu ambayo Allan Okello amecheza. Yes, unaona kabisa kwenye eneo la creation, la ubunifu wa kutengeneza nafasi, pamoja na kustruggle kwa muda mrefu, kwa sababu alikuja pale eneo lile Mohamed Doumbia, lakini hakuweza kufua dafu. Imagine amekaa nusu msimu Ametengeneza nafasi moja ya mpira wa kona, tukumbuke, si ndio? Eh? Lakini uwepo wa Allan Okello mpaka sasa hivi ukiangalia consistency ambayo ameionyesha kuanza kutengeneza nafasi, unaona kabisa eneo la kiungo cha ushambuliaji namba 10 limepata mtu sahihi. Sasa asipokuwepo Allan Okello, ni nani mwingine anaweza akatoa kile ambacho anakitoa Allan Okello?
Allan Okello, yes.
Watu wengi wanachanganya. Anakuwepo Pacome Zouzoua, majukumu ambayo anafanya pale Pacome Zouzoua sio majukumu ya namba 10, ingawa anaingia kwenye eneo la namba 10.
Namba 10,
Mi huwa naita viungo, huwa tunaita ni free role ama tunaita ma advanced midfield. Unamuona anashuka chini anachukua na mpira, unamuona yuko pembeni upande wa kulia, unamuona yuko upande wa kushoto. The same wise na Maxi Mpia Nzengeli.
Mpia Nzengeli.
Kwa hiyo anakuwepo mtu eneo la katikati, anaitengeneza balance ya hawa wachezaji wengine kuweza kutengeneza mazingira ya utengenezwaji wa nafasi pembeni, katikati na pembeni. Kwa hiyo binafsi Shehan Hamisi once ambapo ataendelea kupata game time, naamini ni potential kubwa sana kwa Young Africans, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Kwenye namba 10 kwa taifa tuna Feisal Salum, si ndio? Eh? Lakini kuna Morris Abraham ameingia sasa hivi na kuna viungo wengine wa washambuliaji ambao wanaweza wakaingia na kutoka, lakini once ambapo anaendelea kupewa game time Shehan Hamisi anaongeza pia namba ya viungo washambuliaji kwenye timu ya taifa. Ukiangalia maeneo kama hayo unaona kabisa yes, Young Africans ukisema ina kikosi kipana, maanake halisi ya kikosi kipana kwamba wale ambao hawakuanza lakini wale ambao walikuwa hawapati nafasi wameanza, wanakupa numbers ambazo wale ambao walistahili kuanza wanafanyaje, wanakifanya. Depu kaingia kipindi cha pili.
Cha pili.
Ukiangalia Cisco, nilikuwa nazungumza kwamba kuna muda Young Africans coach alitamani kutengeneza box midfield eneo la katikati. Faida ya box midfield ni control game eneo la katikati, lakini uwe na runners, wakimbiaji maeneo ya pembeni.
Pembeni.
Ukimwangalia sub alizozifanya, wamemtoa Edmund John, ndo mikimbio yake ambayo huwa anaifanya pale ambapo timu inatengeneza, ina control eneo la katikati, hakuwepo. Una Shehan pamoja na Allan Okello. Hawa wote wana kwa sababu ni viungo washambuliaji eneo la namba 10, wana kaliba ama instinct za kucheza kwenye maeneo ya half space. Wanavyotanua pembeni, manake kuna either wakapiga cross kutokana na uwezo wa mguu wao wa kushoto, lakini zile runs ambazo kusudio halisi ya kuweka viungo wengi eneo la katikati linakuwa limefia hapo. Mwangalie Depu ndani ya dakika 15 ambazo ameingia, unaona umeweza kuona amegusa mipira miwili ama mitatu. Kwa hiyo huwezi kuona impact ya mshambuliaji aina ya Depu kikutana na play style ya namna hiyo. Yes.
Bana Godfrey umeeleweka vizuri kweli kweli kwenye mabadiliko ya kikosi hicho ambacho mwalimu Pedro amekifanya, lakini Young Africans kwa taarifa tu ni kwamba inaendelea kuimarika siku hadi siku, na Young Africans inaendelea kuwa ya moto kweli kweli, hapo bado naambiwa, lakini Young Africans wenyewe wanavyoitaka itakuja kuliza watu wengi kweli kweli, na pale ndipo ambapo watu wataendelea kuchonga na watachonga kweli kweli, ndivyo ambavyo taarifa hizo zinaeleza.